Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyingine ambalo lenye kusababisha laana ni pale unaposimama Muislamu ukamuua Muislamu mwenzako, ukamuua muumini mwenzako. Hili ni moja katika lenye kuchangia pakubwa upate laana na hasira za Allah jalla jalalu, na ni jambo ambalo kwamba katika jamii yetu ipo, tumekuwa kuwa kwetu ni kitu ambacho kwamba hakina uzito wowote. Ni ufahamu ya kwamba Allah anakuambia waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adhaban adhima. Mwenye kumua mu'min kwa njia ya kusudi, ukachukua kisu chako au ukachukua panga lako, ukachukua nyundo yako na kichochote ambacho kwamba cha kukusudia kuua, basi ujue malipo yako ni moto, utakaa milele ndani yake. Isitoshe Mwenyezi Mungu atakukasirikia. Isitoshe walaanahu wa adda lahu adhaban adhima, mtu huyo amelaaniwa na ameandaliwa adhabu kali. Kwa hivyo jamaa, hizi roho za watu sizo roho za kuku. Hata kuku mwenyewe waambiwa ukimchinja mchinje kwa kisu kikali wakati unahitaji kumla, usimchinje wala usimfanyie lolote ambalo kwamba kwa sababu ya mashahawa zako na ukamtupa. La, tuweni na huruma, tusiwe ni watu ambao kwamba twasimama twachukua vya kuchukua twaua watu hata habari hatuna. Dini imekataza, dini hata imekataza kuchukua shabaha. Laana Allahu man ittakhadha shay'an fihi ruhu ghardan. Laana Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuchukua kitu kukifanyia shabaha, yani ukachukua panda yako ukaenda ukamlenga ndege au ukalenga kuku au mwingine, mtu huyo amelaaniwa. Je, kumua mumin basi na sababu? Mwenyezi Mungu atuongoze. Sallallahu qatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.